Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kitu kizuri kwamba maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kitu kikubwa naweza kusema kwamba benchi letu la ufundi limefanya kazi kubwa katika hizi siku chache kutoka katika mchezo uliopita. Wamejitahidi kuweza kuweka hali ya kila mchezaji vizuri kuelekea katika mchezo huu na katika matokeo ambayo tumepata mchezo uliopita. Lakini naweza kuhakikishia mashabiki wetu wa Simba, kikubwa kwanza nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yao, kwa sababu sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi tuliyopata na benchi la ufundi kazi kubwa walioifanya katika hizi siku chache ambazo tumezipata, tunaenda kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ambacho naweza kuwatoa wasiwasi wa shabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba, kitu kilichotokea katika mchezo uliopita ni mafunzo kwetu sisi kuelekea katika mchezo unaokuja. Kitu kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya mchezaji mwenzangu Ladack Chasambi, naweza kusema ni vitu vinavyotokea duniani kote na katika mchezo wa soka. Kikubwa kilichofanyika kwake yeye naweza kusema ni kitu cha bahati mbaya na ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba Ladack Chasambi ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji ambaye anayetaka support kupitia wachezaji ambao kama sisi ambao tumetangulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hapa alipofika na kitu alichokifanya anahitaji support. Anahitaji support na anahitaji kupewa moyo ili kuweza kuendelea kufanya vizuri na sio kuweza kumdidimiza, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba inamtegemea na timu ya taifa kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema sisi kama wachezaji ambao wakongwe tunajitahidi kumjenga ili kuweza kuimarisha kiwango chake na kuweza kuona ili jambo alilofanya ni jambo ambalo linatokea kwa wachezaji wote duniani. Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba naweza kusema kwamba malengo yetu kwa ujumla, na tumeweza kusema kwamba tangu tuko pre-season tuna malengo ambayo sisi kama sisi tumejiwekea. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi kwa yale malengo ambayo tumejiwekea bado hatujatoka kwenye reli yetu, kwa sababu tuna michezo mingi iliyobaki na malengo yetu sisi kwamba tumalize ligi afu tunaangalia ni kitu gani ambacho tumekiachieve. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika michezo iliyobaki tutahakikisha kila mchezo kuweza kupata pointi tatu, na imani kwamba malengo yetu ambayo tumejiwekea kutoka tangu msimu unaanza mpaka msimu utakapoisha nadhani yatakuwa yametimia.